Paul Ochuoga inaletwa cross ndani. Felix Oluoch, build up safi kabisa, aliingia ndani kucheza half space pale Ebeneza Dukwao akapanda Paul Ochuoga akamimina krosi kwa Felix Oluoch Mboya, move ambayo wakugusa mpira Mara Sugar. Face ya kwanza, ya pili na ya mwisho, finishing nzuri yake Felix Oluoch Mboya na kuwapa goli la kwanza wana Kogalo, goli lake la saba la msimu Felix Oluoch Mboya, just a boy living his dream. Ebeneza Dukwao amepanda Jackson Joang Mula, Joang analeta minus Sharif. Mara Sugar alianza Jackson Joang Mula, run nzuri akaleta minus kwake Sharif, ukamchanganya Evans Omondi Ouma, aliugusa tu ukazidi kuwachanganya walinzi. Pasi tamu yake Jackson Jwang, finishing nzuri yake Sharif Musa Sirengo, alilala kaukosa Evans Omondi Ouma, ulionekana kuguswa na Robinson Musungu, mlinzi yule wakati akaitoa ujumbe maalum. Ebeneza Asifua analeta ndani Kapen, 3-0, 3-0, 3-0. Samuel, ilikuwa ni pasi tamu yake Jackson Jwang, akaipata Ebeneza Asifua, tap-in yake Samuel Kapen. Kazi kubwa ilifanywa na Ebeneza wa magoli, Ebeneza Kofia Asifua akaimaliza Samuel Kapen kwa tap-in tu. Nyavu zilikuwa wazi, zilimsubiri tu yeye. Alifanya kazi yote Asifua, alichobakisha ni kumeza tonge tu Samuel Kapen. Goli.
In Kenya, they call you Good Life. Congratulations today.
Good life. Thank you very much. Thank you.
What about today's game? Were you expecting what you have gotten today? But again, I wish also to understand, why did you get Felix Oluoch, your first scorer? You just decided to substitute him. Is he okay? Was it an injury?
No, his injury is had an injury that we are managing, and so you can see when we played Sharks, he was not a starter, he on the bench. So we are managing, and he gave a signal that the pain is too much, and that's why we got him out.
I've seen a very good relationship between you and the players. Immediately after the game has ended, 3 points again to you. What were you talking to them? And again, what is it that is going to happen as Gor Mahia hope for taking your, maybe you winning your first trophy here in Kenya?
Well, I want to talk about today's game. We knew we were going to control the game. And so, as you can see, we brought in a lot of ball jugglers, Jackson, Alpha, and Pius. They are people who can play, and exactly what we expected is what happened. We control the game. We have a lot of options, whether to attack from the wider areas, wings, or play in between. And today, they have the option to make that decision. They took a very good decision in terms of how we played the first goal from the wider areas and score. So it's been good. We were very, very happy how they processed everything. You know, they were calm. They kept the ball very well. We pushed the ball in a very quick manner, and that is what we expected. We are pleased to have players at least who listen and doing the right thing. I think Jackson today, for a good start, I say congratulations to him. He was in control. He came in, he played, linked up very well to attack and a defensive play, which was very, very good for us.
Coach, I've seen you giving more players time to play. Siraj Mohamed has come in, Mark Shaban. What does this mean to you and again to the players?
Well, we want to give everybody the necessary confidence, but you know, for us, players have to be disciplined. You've got to be disciplined. If you are not disciplined in terms of what we want, in terms of what we're asking, then you see yourself out. You know, and they've all got it. Today was a very good opportunity for Shiraj, even though it was small, but he has a feel of the game, which was good, and we're hoping that in the coming matches he will get more chances. He just have to be serious in training and do the right things. That's all.
All the best, coach. You are finished first in the league, the first leg. I hope the second leg will be better for you.
Of course, we're looking forward to that.
Thank you, coach.
Thank you too.
Nafikiria leo naweza kusema kongole kwa Gor Mahia. Wali deserve the win. I think they were more superior and better than us today. Lazima tuwapatie hiyo pongezi ndio pia sisi tufungue room ya kuweza kuiona mpira kwa nafasi ya pili ili tuweze kukua bora mechi ambayo imefuata. Lakini naweza kusema nadhani kulikuwa na ile stage fright, eh? Unajua Premier League ni ligi kuu na pia ndani ya ligi kuu kuna zile teams ambazo of course lazima ikuwe na advantage na ingine. Naweza kusema kuna tofauti kubwa sana kati ya Gor Mahia na Mara Sugar. Equally kuna tofauti kubwa mimi kama kocha wa Mara Sugar na kocha wa Gor Mahia. Huyu amekusanyiwa timu ya taifa akaletewa, mimi inabidi niende nitafute vipawa niweke vifanya wakuje wacheze naye ambaye ameketi tu. Tafutiwa wachezaji wa timu ya taifa ni tofauti kubwa, so wakati tunakutana kiwanjani ndio tofauti, but nadhani cha msingi vile tulikuwa tumepanga ilikuwa inafanya kazi na ile uwezo wao ndio bado imetukost kwa sababu tulikuwa tushajua ni wazuri kwa pembeni. Wana wachezaji ambao experience yao na pia individual brilliance yao ni mzuri. Hizo vitu viwili naweza kusema zimewapatia confidence, zimewaingiza katika mchezo. Kwa hivyo leo tunakubali kwamba wamekuwa bora kutuliko na tuangalie sasa mechi ambayo inafuata.